Makampuni ya kawaida unaenda kufanya kazi tu, sio uigizaji, kazi tu. Kwenye interview wanaangalia handle zako. Nenda ubalozini Marekani, ubalozi wa Marekani, ubalozi sijui wa Europe, wanaangalia, wanarudi ta, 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 ta.
Ukisoma na kuelewa, ndio sasa utaweza kuleta talent yako, kwa sababu katika script kuna kitu tunaita character profile. Ukisoma script na kuelewa, ndio utajua character profile yako ni ipi.
Mtazamaji wa jarida la Filmika, bila shaka umewahi kusikia msemo usemao elimu haina mwisho. Bodi ya Filamu Tanzania imechukua hatua muhimu katika kuhakikisha wadau wa filamu wanaendelea kuwa na maarifa bora ya uandaaji wa filamu kwa kuwajengea uwezo kupitia mafunzo mbalimbali. Bodi imeratibu na kuendesha mafunzo kwa wasanii chipukizi wa filamu, yaani The Upcoming Film Stars, jijini Dar es Salaam. Katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Dr. Kiago Kilonzo anabainisha malengo ya mafunzo yanayoendeshwa na bodi.
Na haya mafunzo yanalenga zaidi wasanii chipukizi wa filamu ambao wanaibukia. Lengo ni kuwajengea misingi katika maisha ambayo wanakwenda kuyaanza, maisha ya kisanii. Tunafahamu kwamba wakishaanza kuwa popular watakutana na vitu vingi, vishawishi, kila aina ya kero. Sasa lazima tuwajengee misingi, namna gani ataweza kuishi kama msanii, namna gani anaongea na waandishi wa habari, namna gani ataweza kulinda brandi yake. Tunafahamu tuna mifano kadhaa wasanii waliopita, si wote lakini wachache wamekuwa wanaishi kwa kiki, kitu ambacho tunaita kiki. Lazima atengeneze skendo ili aweze kutrend. Sasa hii si nzuri. Kwa hiyo tunataka tuwajenge hawa namna ambavyo watakubalika katika jamii bora. Inategemea kwamba umekubalika katika jamii gani. Kuna jamii ambayo inaweza kukukubali lakini jamii haiwezi kukusaidia. Sasa tunataka kukubalika katika jamii itakayoweza kukusaidia, jamii ya corporate, mabenki, makampuni makubwa, ili waweze kukutumia hata kuwa balozi wa bidhaa zao. Kwa hiyo lazima hawa tuwekee misingi. Kwa hiyo ndio tumeanzisha hii program, na matarajio ni kwamba kila mwezi tutakuwa tunatenga siku moja ya kukutana hawa wasanii wachanga na kuwapitisha katika mafunzo.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Hassan Abbasi akifungua mafunzo hayo.
Experience pekee tunaweza kuwapa ni kwamba hauwezi Mwenyezi Mungu kukuchukua hakuweka tu, haitawezekana. Hata kwenye maandiko, hata mitume na manabii walizaliwa, wakakua, walipewa nguvu za miujiza, lakini walipaswa kupita kwenye process ambayo mwanadamu yoyote mwingine anapaswa kuipitia. Kwa wadogo zangu, niko hapa kuwahusia, mmeingia kwenye safari ambayo ni tamu na chungu. Sasa chagua. Yaani wewe kama hutaki chungu usiingie kwenye safari yoyote ya maisha. Umeianza hii safari, lakini nenda nayo kwa kasi kuliko wakati wowote huko nyuma. Leo ukitoka kwenye mafunzo haya, kimbia ukijua humo ndani utakutana na tamu, utakutana na chungu, zitakuja tamu, zitakuja chungu, kama yalivyo maisha ya mwanadamu.
Walengwa wa mafunzo hayo hususan wasanii chipukizi wamepongeza hatua hiyo.
Kwa sisi wasanii ambao tunachipukia, tuseme tupo kwenye industry lakini bado hatujapata yale majina makubwa, kwanza inatuunganisha pamoja, tunafahamiana kwa sababu tuna kawaida ya kufuatiliana kwenye kazi zetu, tunafahamiana, lakini kuconnect ni jambo gumu sana. Kwa hiyo nadhani imekuwa ni vizuri sana tunapata kufahamiana, alafu pia inaongeza ujuzi na ufanisi, kwa sababu wengi wetu tunatamani kufika sehemu, lakini inakuwaga kitu gumu, kinakuwaga ninafikaje hapa mwenzangu alipo au mtu mkubwa zaidi yangu alipo. Kwa hiyo tukikaa nao hivi, tunavyoshare mawazo, tukisikia kutoka kwao na kwa watu wakubwa serikalini kama hivi ambao wamepitia changamoto kama wengine sasa hivi ambazo tunapitia, nadhani inatuongezea ujuzi na ufahamu.
Licha ya mafunzo hayo, Bodi ya Filamu imeendelea kufanya jitihada kubwa kupanua wigo wa mafunzo kwa wadau wa filamu jijini Dodoma. Hii ikilenga kuwapa uelewa na maarifa zaidi ya kuongeza ubora wa uandaaji wa filamu kupitia mafunzo ya filamu kwa vitendo, yaani tailor-made training.
Programu hii tunaita tailor made training kwa maana ya mafunzo kwa vitendo, ambao mwaka jana tuliyafanya mafunzo haya, walinufaika wakazi wa Dar es Salaam, lakini na wakazi wa Geita kwenye upande wa masuala ya production, kuanzia pre production na post, kwenye upande wa cinematography, editing, uandishi wa miswada, Uongozaji, hata uigizaji. Lengo hasa ni kutaka kuwaongezea maarifa na ujuzi, kwa sababu wanasema kwamba elimu haina mwisho. Kama elimu haina mwisho, basi yoyote yule anapaswa, kama kuna sehemu ya kupatiwa elimu na ikitokea hizi chansi, basi aweze kufanyaje, aweze kujitokeza. Na Bodi ya Filamu kupitia bosi wetu katibu mtendaji Dr. Kiago Kilonzo tumeliona hili, ili kabla hujamlaumu kwa nini mdau analeta kazi ambayo sio nzuri, kabla haujalaumu kwa nini sinema zetu pale Azam labda wanarusha filamu ambazo labda hazina vigezo, basi huyu anayeandaa hii kazi umemtengenezea mazingira ya kutengeneza hiyo kazi iliyo bora. Ndicho tumeliona hilo. Kwa hiyo tumekuja hapa mkoani Dodoma kwa lengo la kupiga msasa. Tumewaletea wadau wa Dodoma waweze kupata elimu kwenye upande wa cinematography kwa maana ya upigaji picha jongefu, lakini pia uandishi wa miswada kwa maana ya script writing, lakini pia na uhariri wa film au wa video kwa maana ya editing.
Mafunzo haya tungeomba yawe endelevu zaidi na zaidi ili watu tuendelee kujifunza zaidi, kwa sababu ni kweli Tanzania tumekuwa tukitoa movie, kila mtu anatoa movie yake, kila mtu anatoa movie yake, lakini zinakuwa hazina ubora wowote. Ni kila mtu anapenda, kuna watu wengi wanapenda kufanya film lakini anashindwa aanzie wapi, hajui aanzie wapi, aishie wapi. Na kama tunaweza kupata elimu zaidi ya vile ambavyo tunatarajia, basi itakuwa vizuri. Hata sisi tutafanya filamu ambazo hata nchi za nje wakituona watatamani mara kwa mara waendelee kutuona.
Tulikuwa tujazizoea tukiwa Dar es Salaam. Unajua tukiwa pale pale inakuwa kama tunajizunguka wenyewe, ndio maana stories zinakuwa zinafanana fanana kila siku. Lakini kama wakifundishwa hawa watu ambao wapo vijijini huko na watu ambao wako ndani ndani huko, wakafundishwa namna ya uandishi mzuri, wanaweza wakaja na vitu vipya vikatusaidia tukapata miswada mizuri ya kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo mimi hapa haya mafunzo nimeyafurahia sana kuja hapa Dodoma.
Fuatilia makala za Filmika kupitia mitandao ya Bodi ya Filamu Tanzania ikiwemo Instagram, Facebook na televisheni mtandao, yaani Bodi ya Filamu Online TV.